Naitwa Moses Suarez, karibu kwenye Brand New Tanzania tuweze kujifunza vingi vipi ambavyo bado tulikuwa hatujaweza kujifunza. Inawezekana kuna labda mgahawa mtamu ama kuna sehemu nzuri ya kuchill, lakini tuko bado hujaitia macho. Sasa wakati inafunguliwa tu Brand New Tanzania itakusogezea. Swali muhimu ni namna gani ambavyo kuna vitu vingi vipi ambavyo vilikuwa vimekupita. Brand New Tanzania inakusogezea vyote, kuwa ndani ya macho yako na kuwa ndani ya masikio yako. Endelea kuenjoy na mimi. Kama unatamani kununua laptop, laptop gani ambayo ni latest, ambayo ni brand ambayo imetoka right now, inabidi ndio uwe nayo mtu wangu, ili uwe mtu wa sasa. Kama unatamani kumiliki kiwanja kizuri, sehemu gani nzuri ya kutoka kwenda kuenjoy, sehemu ambayo imetoka sasa. Kama unatamani kutoa huduma fulani ama kupokea huduma fulani, vizuri kujua ni huduma gani mpya imetoka. Kama right now kuna Uber, kuna Taxify, kuna makampuni kibao ambayo yana nyingi nzuri, kuna pamba kali ambao wanatoa pamba kali nzuri. Endelea kuenjoy na mimi, baki kwenye Brand New Tanzania. Awali nilikwambia naitwa Mo Warres. Endelea kuenjoy na nyinyi. Hii ni Brand New Tanzania, niko Mlima na kubwa ni kuzungumzia kuhusiana na masuala ya perfume. Hivi nikuuliza swali, perfume ambayo unaitumia ulilisi au ulichagua? Naomba tuungane na mimi katika Brand New Tanzania. Kuna vingi ambavyo hatuvifahamu kuhusiana na namna ambavyo perfume nyingi zinaingia Tanzania, matumizi yake na namna gani asili yake zilikotokea na wapi ambapo zinapaswa kutumiwa. Unajua sio kila perfume unaweza kutumia kwenye joto na sio kila perfume unaweza kutumia kwenye baridi. Call me Moses Suarez kwenye Brand New Tanzania, Mlima Street on air, call me like here. Okay, Tanzania, inawezekana mimi na wewe tukawa ni wafahamu wazuri sana wa nini kinachoitwa perfume, lakini namna gani perfume imetumika ama wapi tunazitoa perfume zetu, hapo tukawa tuna swali zaidi. Hebu tumeingia mitaa ndani ndani, niko mjini town leo Posta kwa Mr. Paul Makonda. Najaribu kuongea na watu mbalimbali kuhusiana na masuala inahusiana na masuala ya perfume, namna gani ambao wamezipata perfume zao, wapi waliziona, vipi wanazitumia na kwa kipindi gani wanazitumia. Hebu let's check na mtu mmoja kwanza, tuzungumzane tuone yeye amejua wapi perfume wanayotumia, au la tuzungumzane masuala fulani fulani. You know what I'm doing, my nigga. So take me. Dada karibu, unaitwa nani?
Juliana.
Juliana, eh? Karibu sana Juliana. Juliana, niko naomba kufahamu, unajua nini maana au kitu perfume?
Yes.
Unatumia?
Ndio.
Asante. Unatumia perfume hiyo kwa kipindi gani mpaka sasa hivi?
Mwezi.
Kama mwezi hivi. Sawa. Ulianza kuitumia yani wapi ambapo uliona mpaka ukatamani kuanza kuitumia perfume ambayo unaitumia?
Dukani.
Dukani. Kwa hiyo ulifika ukacheck perfume zote ukawa na smell perfume moja baada ya nyingine au ilikuwaje? Au kuna mtu alikuelekeza labda akachukua perfume fulani?
Hapana, nilikuwa na angalia harufu ninaipenda nachukua.
Haujawahi kukutana na harufu kabla?
No.
Kwa naamini kabisa uko unique, au sio? Basi sio mbaya.
Asante.
Huyu alikuwa ni mmoja kati ya wengi sana mnaokutana nao day after day. Unajua perfume imeonekana kama kitu cha kawaida sana, lakini nakwambia kuna siri kubwa sana ndani ya perfume ambayo leo inabidi ujue. Baada ya hapo naenda kucheck na mtu mwingine ambaye pia ni mtumizi wa masuala ya perfume Tanzania. Kama nilivyokuambia, hii ni Brand New Tanzania kwa ajili ya vitu vyote vipya. Nataka tujue nini hasa au sababu hasa nafanya sisi tunaenda kutumia perfume. Ungana na mimi usiniache. Oi, imekuwaje?
Fresh.
Business House sana.
Hivyo hivyo mdogo mdogo.
Mwanangu, uliwahi kufahamu kitu perfume?
Yeah.
Ushakusikia?
Perfume, yeah, ndio.
Ushakusikia?
Yeah.
So case, unatumia perfume?
Mimi situmii kwa sababu yani mimi mwenyewe tu waga, si unajua unaweza ukatumia perfume kama mwili wako una sweat.
Kwa nini? Okay.
Lakini mimi mwili wangu hausweti sana.
Sasa unaweza kununua perfume kwa 400,000?
Hapana, uwezo huo sina.
Okay. Je, ungekuwa nayo?
Ningetumia.
Ungetumia. Sasa unafikiri perfume ina faida kwenye maisha ya kawaida ya vijana?
Kwa maisha yetu haina faida yoyote.
Haina faida yoyote. Asante sana ndugu yangu.
Kwa
Okay, Tanzania inaendelea kwa tam day day. Asante kubwa kwa Brand New Tanzania, naendelea kuhang mitaa mjini na sasa hivi nimeamua kupita kwa wazee wangu, wazee ambao na tukasema hii ndio Dar es Salaam yao. Naomba kwanza wazee wangu shikamoo jamani. Asanteni sana. Wazee wangu, nilikuwa na shida kidogo kufahamu kitu kidogo sana. Nafikiri wengi tunaifahamu perfume. Nilikuwa na swali kidogo. Hebu mzee wangu akanikumbusha perfume gani katika miaka yako ambayo ilikuwa inafanya vizuri?
Ni TV.
Perfume gani katika miaka yako ndio ilikuwa inafanya vizuri?
Perfume ilikuwa ile ya Ufaransa.
Faransa ilikuwa. Sawa sawa. Mzee wangu unaitwa nani?
Yeah? Naitwa Selemani.
Selemani. Sawa sawa. Mzee wangu Selemani?
Ua. Vunja ua.
Selemani?
Vunja ua.
Selemani Vunjaua. Noma sana mzee wangu, umetisha. Sawa sawa. Mzee wangu, nilikuwa napenda kuuliza kitu kidogo sana perfume. Hivi unafikiri kuna perfume inauzwa milioni 3 Tanzania?
Eh?
Unafikiri kuna perfume inauzwa milioni 3 Tanzania?
Hamna.
Hamna. Je, kama ukisikia una perfume milioni 3 Tanzania?
Hamna.
Una uhakika itakuwa hamna perfume milioni 3 Tanzania?
Brand New Tanzania, unaweza ukasikia Watanzania nakwambia wanavyofikiri hamna perfume milioni 3 Tanzania. Chibu perfume na perfume nyingine zote zinakaa zinakuja, lakini hakuna perfume unauza milioni 3 Tanzania. Naomba nihamishe swali langu kwa mtu mtunge. Mzee wangu samahani, sio unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Msigala Saidi.
Msigala Saidi. Mzee Msigala Saidi, nilikuwa na shida kidogo. Perfume Tanzania ziko nyingi sana. Hivi unaweza ukafahamu kama perfume hii ni fake na perfume hii original kwa kuitazama?
Huwezi kufahamu.
Labda unaweza kutumia njia gani kuijua hii perfume hii original na perfume hii ni fake?
Kuna baadhi ya lebo fulani zinawekwa inajulikana hii feki na hii real, lakini zinaweza zikawa zote design moja, lakini hii inakuwa na lebo fulani tofauti na hii inakuwa na lebo fulani tofauti. Hata manukato unaweza hayo hayo.
Sawa sawa. Sasa hivi unatumia perfume?
Sasa hivi natumia perfume.
Perfume gani hiyo?
Kuna perfume fulani inaitwa liquid.
Liquid. Sawa sawa. Inauzwa shilingi ngapi dukani liquid?
Nauzaga shilingi 3,500.
3,500. 3,500 unanukia zako vizuri, una matatizo. Sawa sawa mzee wangu. Brand New Tanzania kutokea India Morogoro Road, niko town kabisa, City of Makonda, Dar es Salaam. Napenda kukwambia kwamba Brand New Tanzania inazungumzia vyote vipya. Umesikia wazee wangu kipindi hicho, kipindi chao, perfume gani zilifanya vizuri, na leo tunaenda kuzungumza na mtaalamu wa masuala ya perfume, atatuambia kipindi hicho na sasa. Perfume kweli kuna perfume milioni 3 Tanzania? Kuna mzee anakuambia hamna, kuna wengine wanakuambia zipo perfume za milioni 3. Karibu endelee kuenjoy na Brand New Tanzania. Asanteni.
She's I remember when them girls know they come around. I remember when I had no money in my bank account. I remember when
Silba, tuko ndani la jiji ya Mr. Paul Makonda, call me Moses Suarez, na karibu kwenye Brand New. Leo kama nilivyokuambia mwanzo, tuko na masuala ya perfume na sasa tumeamua kusogeza moja kwa moja kwa mtaalamu wa masuala ya perfume ndani ya Branded Store, karibu kabisa na katikati ya mji wa Dar es Salaam. Awali nikwambia naitwa Moses Suarez, karibu Branded Store, tukajaribu kuzungumza na kuona hivi kwa nini kuna watu wanafanya makosa. Mfano, unakuta mtoto wa kiume anatumia perfume ya kike au mtoto wa kike ana smell kiume. Kuna utaalamu wa kuchagua perfume, kuna utaalamu wa namna ambavyo inabidi uweze kutafuta perfume inaendana na wewe. Hivi unafahamu sio kila perfume unaweza kupaka kila eneo. Kuna perfume nyingine zina kela, kuna perfume nyingine zina harufu tofauti na kule ambako unaenda. Awali nikwambia hii ni Brand New na hii ni Branded Store. Karibu tu enjoy, tuzungumze, tuone namna gani ambavyo tunaweza kutafuta perfume ambayo inaendana na sisi. Karibu. Please usiondoke.
the street no they show me love, but now then they love me. Mami Moody's NSO, ọmọ kilo kan mi, kan mi pẹ̀lú jealousy o, ọmọ kilo kan mi, kan mi pẹ̀lú enemy o, ọmọ kilo kan mi, tèmi lórí selling me o. I'm just balling, balling with my fellas.
Na tunaendelea kubakia ndani ya jiji la Mr. Paul Makonda, call me Moses Suarez. Karibu kwenye Brand New Tanzania. Awali wakati naongea na watu nje, nilikwambia kwamba leo tunaenda kuzungumzia hasa kuhusiana na swala zima la perfume. Right now nimeingia ndani ya Branded Store, niko na mtaalamu wa masuala ya perfume ambaye pia ni muuzaji wa duka la Branded Store. Yeye atajitambulisha baadaye na kukwambia kipi ambacho amekuandalia kuhusiana na masuala ya perfume. Lakini kubwa ambalo natamani ulijue ni kwamba hivi unafahamu kwenye kila siku ndani ya mwaka, ndani ya wiki, ndani ya mwezi kuna perfume mpya ambazo zinatengenezwa na zinafika Tanzania. Story muhimu ni namna gani ambavyo uchagua perfume yako ambayo unaitumia right now ama ulirithi. Mimi naitwa Moses Suarez. Karibu kwenye Brand New Tanzania. So Tanzania, inawezekana ukawa unatamani kufahamu ni nani ambaye anaweza kukufafanulia namna gani ambavyo unaweza kutumia perfume. Leo ndani ya Branded niko na mtaalamu ambaye nilikwambia mara ya kwanza unaweza ukamfahamu na unaweza ukamsikia, ana mengi sana ya kutuelekeza kuhusiana na masuala ya perfume. Karibu sana mzee.
Asante sana.
Yes. Kwanza nafikiri ungejitambulisha at least ili watu waweze kufahamu na nini na hapa tulipo. Unajua kuna mtu mwingine kama bado hajapajua au bado hajapafahamu. Kwa hiyo ungejitambulisha ingekuwa vizuri.
Okay, kwa jina naitwa Samir Karim, ni muhusika wa hili duka la The Branded Store ambapo liko Libya, mtaa wa Libya. Nafunguliwa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni, tuko wazi.
Sasa Brother Samir, kuna kitu ambacho kimekuwa kikituchanganya wengi. Hivi hizi perfume zinakuwa zinatengenezwa au zinatokana na nini mpaka zinakuja kwa perfume?
Asili ya perfume inatokana na vitu ambavyo viko nature, kwa mfano maua, miti, yeah, ambapo viungo tofauti, kwa mfano tangawizi, pilipili manga, umeshana, alafu kuna kitu kingine kama karafuu. Hivyo vitu vyote vinatokana, vinavyokutanishwa, vinachanganywa na chemicals ambazo zipo, wanatumia alcohol au spirit kupata ile harufu tofauti na kuiweka iwe hai.
Kwa hiyo unawezekana tuko tunapaka perfume, kumbe perfume ile asili yake ni tangawizi.
Inaweza ikawa tangawizi, inaweza ikawa mbao, ambayo ndio wengi unakuta wanatumia udi. Udi inatokana na mbao.
Kwa hiyo kumbe udi asili yake kubwa hasa ni mbao. Okay, kwa hiyo ni mbao fulani ambazo zinatoa harufu fulani. Brother Samil, kwa uzoefu wako, mataifa gani hasa yanatengeneza perfume nzuri ama mataifa gani ambayo yanakuwa yana wingi wa perfume duniani?
Bingwa kabisa ambaye anaongoza kwa kutengeneza perfume hapa duniani anakuja wa kwanza ni Mfaransa. Yeah. Alafu wa pili anafuata Mjerumani, alafu anakuja Marekani, alafu wengine wanafuata kidogo kidogo. Yeah.
Brother Samil, kuna swali natamani nikuulize. Perfume hizi zimekuwa za aina nyingi, zimekuwa za aina nyingi. Hatujui Tanzania zinafika ngapi, lakini tunatamani kujua at least hata kwenye dunia hivi zinaweza kuanzishwa perfume ngapi at least kwenye dunia ya sasa.
Kwa utaalamu wangu mimi, kwa kusema kweli, itakuwa ngumu kukufahamisha, manake zinakuwa aina nyingi sana na kila nchi inakuwa labda ina aina tofauti tofauti, lakini ambazo zimeenda booming ni kama Christian Dior, Chanel, Tom Ford, alafu yuko Dolce & Gabbana, Versace, Prada, Gucci. Hao ndio ambao wamechukua chati kwa sasa duniani kote.
Kwa hiyo kuna brand baadhi ambazo ndio brand kubwa za perfume ambazo duniani sasa hivi ndio ziko vizuri. Okay, sawa sawa. Kuna msemo wa watu kusema kuna kitu feki na kuna kitu original. Kwenye perfume kuna perfume feki?
Ni kweli kabisa, perfume fake zipo na sasa hivi zimeingia sana kwenye soko. Kwa hiyo yule mtumizi au mnunuzi inabidi awe mwangalifu sana anaponunua bidhaa yake. Umeshanielewa? Kwa hiyo wakati anakuwa hana experience na perfume, inabidi kidogo aipitie kwanza ni kitu gani na kutofautisha baina ya original na fake. Lakini kwa kusema kweli fake zimeingia sana sokoni sasa hivi.
Sawa sawa. Brother Samil, unajua tuko ndani ya Brand New. Brand New inataka kuona vitu gani vipya vimeingia, watu waje kuvitafuta ndani ya Branded Store kwa Brother Samil. Una baadhi ya perfume ambazo unazo ambazo ni branded kabisa mpya ambazo zimeingia sasa hivi?
Yeah, zipo nyingi. Actually inakuwa nini kwamba kila mwaka, kila mwezi, kila wiki, kila brand anataka kutoa perfume yake mpya.
Perfume ambazo zinafanya sasa hivi zinafanya vizuri sokoni.
Perfume ambazo zinafanya sokoni vizuri sasa hivi ni wako hawa Creed, wako Chanel, wako Dolce & Gabbana ambazo wanatoa zile paka exclusive perfumes ambazo hata thamani yake inakuwa ni juu zaidi. Unakuta mjazo wake ni mdogo, lakini thamani yake inakuwa ni juu zaidi. Kwa hiyo kila mmoja anajitahidi kutoa kitu kizuri ili aweze kuingia kwenye chati, aweze kuingia kwenye market.
Perfume hali kabisa ambayo tunaweza tukaipata Tanzania tukaipata kwa shilingi ngapi?
Ziko za milioni 2, milioni 3, yeah, perfume moja unaona, ambazo tuna, yeah, perfume moja ambayo pia nakwambia ni mjazo wake ni inakuwa 50 ml, ni mjazo mdogo tu, yeah. Unaweza ukakuta kuna perfume hii moja ambayo imechukua chati sana inaitwa Creed Aventus. Hii ni perfume ambayo sasa hivi kwenye market ni 800,000 mpaka milioni 1. Yeah, ambayo mjazo wake ni mils 100. Ni perfume ya zamani kidogo, lakini imechukua chati sana. Yeah.
So Brother Samuel, mimi naamini kuna baadhi ya perfume ambazo unazo ambazo ni zile branded ambazo tunazihitaji. Maana unajua Brand New ni kipindi ambacho kinadili na vile vitu ambavyo vimeingia ambavyo bado ni vipya, ambavyo bado ni vya moto. Labda kwa at least unaweza kutuonesha baadhi yake.
Yeah, tunazo hapa tofauti tofauti. Unaona, unaweza ukatazama hapa kuna aina nyingi tu ambazo zipo. Labda tungeinuka ningekufahamisha.
Kwa hiyo Brother Samuel umesema kuna baadhi yake hapa.
Yeah, ambazo kwa mfano ukiona kwenye Paco Rabanne katoa mpya hii hapa ambayo ni ya kike, kwenye Jimmy Choo katoa Intense, kwenye Paco Rabanne nyingine, kwenye BLV ambayo katoa hii Atlantico, unaona. Kwa hiyo tunazo nyingi ambazo zimetoka sasa hivi, kwa mfano hii hapa Good Girl Carolina Herrera.
Brother Samuel, kuna swala la kutambua hii ni perfume ambayo inakufaa mtoto wa kiume, hii ni perfume ambayo inamfaa mtoto wa kike.
Yeah, okay, kwenye hizi boksi ambazo inakuwa imeshaandikwa, ukiona pour femme ujue hiyo ni ya kike. Na ukiona pour homme Ujue hiyo ni perfume ya kiume. Hiyo ni lugha ya Kifaransa ambayo natumia zaidi wakati wa kutengeneza hizo perfumes. Yeah.
The Branded Store iko Mnazi Mmoja, karibu kabisa na kituo cha mwendokasi. Kama unatokea CBE unaweza ukaingia kwenye kituo cha mwendokasi. Kama unaenda mjini Kisutu unaingia hapa katikati mtaa wa Libya unaikuta The Branded Store. Au unaweza ukashuka Mnazi Mmoja kwenyewe, au unaweza ukashuka Samila hapa katoto kituo kinaitwa kituo gani?
Kuna kituo cha BRT Kisutu ambacho kinatazamana na Oilcom right opposite, au kwa maarufu sana hoteli ya Mambos ambayo inakuwa usiku wazi. Ukija ukisogea mbele tu hapo unatukuta tupo hapo sisi.
Lakini pia unaweza ukamcheki kupitia Instagram account kwa kufuatilia account yake ya The Branded Store TZ and then press button ya kufollow. Hapo utakutana na vitu vingi zaidi kuhusiana na masuala ya perfume. Usiwe mshamba, tafadhali fuatilia Branded Store TZ Instagram, please and please follow him, follow the shop. Kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo ulikuwa ufahamu kuhusiana na perfume. Brother Samil, tunashukuru sana, umetupa mwongozo mkubwa sana. Watanzania wengi tulikuwa tufahamu kuhusiana na masuala ya perfume. Labda kama kuna nyongeza zaidi.
Asante sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kusema tu kwa Watanzania wasishangae, perfume zipo, zipo za bei rahisi, zipo za bei ghali, umeshanaelewa. Kwa hiyo perfume ziko mpaka milioni 1, milioni 2, milioni 3, mtu anapuliza perfume. Na vipo hapa hapa mjini vinapatikana. Kwa hiyo karibuni sana, msiwe mna wasiwasi, mtapata huduma nzuri na ambayo utarizika kwa hela ambayo utayotoa.
Na alichokizungumza Samil ni kitu kizuri sana. Mwana Brand New, usije ukayumba kwamba mbona perfume zenyewe zote mamilioni na mamilioni. Zipo perfume ambazo zinalingana na fedha. Njoo usiogope, njoo Branded Store, njoo hapa kutana na Samil. Mwambie Samil, na kiasi cha perfume, nataka perfume ambayo ni nzuri, ambayo itanifaa, ambayo ni kambe za watasema kweli nimepaka perfume. Nadhani Brother Samil inawezekana kabisa.
Kabisa. Karibuni sana, msiwe mna wasiwasi, tutawashauri, tutawafahamisha, tutawaelimisha. Karibuni sana.
Na hii ni Brand New Tanzania, karibu Mtanzania mwenzangu, mimi naitwa Moses Suarez. Endelea kuenjoy na sisi day after day, tutakuwa tunakusogezea kila kitu kipya ambacho unatamani kukifahamu ambacho bado ulikuwa hujajifunza. Hii ni Branded Store, awali nilikwambia, na this is our logo, The Branded Store. Check Instagram, press button ya kufollow The Branded Store TZ. Hivyo yani, endelea kuenjoy na sisi. Mikono safi ya Hassan na Kiboko na mwanangu Azizi Anta, endelea kuenjoy day after day. Karibu endelee kuenjoy maperfume yako mengi sana niga.